Musa Juma alikuja bwana.
Yeah.
Sasa tena alikuwa amereduce kuliko vile tulikutana na yeye the band members Deep West pale.
Yeah. Mm.
Actually, hiyo show ya tulicheza ndio Musa kuja akufe nini Kisumu.
Mm. Mm.
Already people were mourning Musa.
Oh, hiyo ya Bomas.
Already Bomas.
Mm.
Already people were mourning.
Mm. They were crying. Mm.
Sababu ni mtu that reducement.
Yeah. Na nguvu yake kwa kuperform aliweza kuimba ama?
Na nguvu ya kuperform pia haikukua. Nguvu ya kuperform haikukua.
Mm.
Sasa kidogo Banderson naye alikuwa ametembea na sisi.
Yeah.
Sasa kidogo mzakianza anaachia hapo tu.
Mm.
Tuna pick tu from there.
Mm.
Jaribu. Sasa tulimaliza hiyo show ya Kisumu.
Mm.
Tena asubuhi tukapanda gari tukakuja kuperform Deep West.
Mhm. So kwa hii show ya Kisumu kwanza, kwa sababu ndio ilikuwa show yake ya mwisho Kisumu.
Yeah.
Umesema performance yake ilikuwa weak. Aliweza kuperform kuanzia hiyo time aliingia mpaka mwisho ama alifanyaje? Mm.
Angeweza kuenda tu nyimbo moja.
Mm.
Yeah, piga piga tu gitaa hapo, lakini ile hiyo nyimbo moja ikiisha,
Mm. Mm.
bidi tu akae tena tuanze nyimbo ingine.
Mhm. Mm.
Akae hiyo nyimbo inaweza enda kama nyimbo mbili, tena akuje tena ile nyimbo tena hamalizi.
Mm. Mhm. Mm.
Msayo tena haiendi sana.
Na saa hiyo kwa audience wanafanya
Kwa audience ina reflect. Audience ina reflect. Mtu akiangalia tu hivyo anaona oh, jamaa is struggling.
hayuko sawa. Mm. Na wakaanza kuanalialia ama wanafanya.
So watu wengine wanacheza tu na wako.
Mm.
Mwingine anakuja anatuambia tu, ai, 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 mjipange.
Mm.
Mjipange. Sasa tulikuwa surprised, tumetoka Kisumu, the next day tunakuja Deep West.
Aha.
Kweli tulikuja tena tuka. Sasa Deep West ilibidi akuje around sijui saa 6:30.
Kwa sababu ile ya kwanza hakuweza kukuja.
Angeweza sasa ni kujikaza. Tukijaribu kuinua hivi mkono.
Mm.
Kwa nimekaa na marehemu Sami Obudo.
Yes.
Nafikiri unakumbuka huyo mtu.
Yeah.
Sami Obudo anasema, hamjapanga vizuri.
Mm.
Huyo jamaa vile ako hivi angefaa.
Yeah.
Angalia mmeenda hivi. Tena kwa safari hivyo tu.
Yeah.
Kesho tena bado mnaenda Mombasa.
Yeah.
Hii kitu haijakuwa vizuri.
Mm.
Haitaleta matokeo mzuri.
Mm.
No, acha tu tusubiri Mungu mwenyewe ndiye anajua.
Yeah.
Na kwa tulimaliza Deep West, Musa kuinua mkono hivi na kwa nini?
Mhm.
Ikabidi tuende Mombasa.
Mm.
Nilikuwa najaribu kuitaita Madanji perimeter kujange kwa bendi.
Yeah.
Sasa Madanji akakubali kuja kwa bendi wakati.
Mhm.
Na akakuja tena kama dere akisaidiana na Gorsungu wakiwa na Winnie kwa gari na Musa kwa hapo.
Aha. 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 Yes. Yeah.
Kaenda Mombasa.
Mhm.
Mombasa ilibidi Musa kuje karibu saa 7.
Saa 7 usiku. Aha.
Kwa tumekaa naye kwa kiti hivi tu. Sasa mimi najaribu tu kusema ile yangu kidogo. Mtu wangu.
Mm.
Itakuwa tu poa, you know, that encouragement tu ile, bwana nataka tu ni mkimaliza na organize wapatie pesa yenu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nataka ni pumzike hapa kidogo, alafu kufikia weekend tutakuwa tunajua tena the way forward vile tuna confirm performance zingine.
Mm. Yeah. Yeah. Venye kunaenda. Yeah.
Tunajaribu akiamka kuimba hivi,
Alikuwa anaimba.
Baada ya show akajikaza tu, ikabidi atembee pole pole mpaka kwa gari, kuingia kwa gari hivi,
Mm. Mm.
kuleta miguu hivi.
Mm.
Ilikuwa tulikuja kuambiwa tu na handlers wale, na walikuwa ni mabeshte wetu tu wale mabouncers.
Yeah. Mm.
Sema bwana mtu wetu ameshindwa hata kuinua miguu kuweka kwa gari, imebidi tu sisi ndio tumemshikilia tu tukae.
Mm. Mm. Asaidiwe.
Na hiyo dalili si mzuri.
Si mzuri.
Sasa hiyo tumeshapata Pesa yetu na transport yetu.
Mm.
Sasa tulikuwa tunatoka tu Mombasa tunakuja, sema, "Eh bwana, hiyo mambo si mzuri.
Mm.
Mambo hapa si tuko na disaster kwa band."
Mm.
Tunaongea tu hivyo band members wenyewe tu.
Yeah. Yeah.
Mimi vile nilifika tu kwa mtaa, nilikuwa naishi huko Kawangware huko, sehemu nikaeka simu yangu kwa moto.
Yeah. Mm.
In fact kama around saa 4 nilipigiwa na radio na Mlolwe.
Mhm. Mchana. Saa 4 asubuhi. Eh.
Sema bwana, mlitoka Mombasa, tunasikia hali ya Musa si mzuri, na wewe unakuanga mtu wa karibu, unaonaje? Sema hali yake haikukuwa mzuri, but sasa sitaki kuongelea.
Mm. Mm.
Sitaki kuongelea sana.
Mm.
Acha tu tupumzike pumzike kidogo.
Yeah.
Saa 10, saa 11 nitakuwa in time, tutaongea. Haikufika hiyo saa 11, niliamshwa na majirani.
Mm. Mhm.
Wewe, amka, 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 unasikia kwa redio, amka, unasikia kwa redio, na mtafanyaje bwana?
Mm. Mm.
Unasikia kwa redio, nasema nini? Sasa hiyo simu yangu iko na huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga, kila mtu anajaribu kunipigia.
Kila mtu anakupigia. Mm.
Wenye anatuma text inside 1 hour, kasimu kalikuwa kameisha moto.
Yes. Ilikuwa inapigwa, kila mtu anataka kujua ukweli.
Kasimu kalikuwa kameisha. Kila mtu anapiga, bwana huko anatuma condolences. Sasa, oh, Sande, this about you.
Mm.
Oh. Na sasa wewe utafanya nini? Watu wanasema, Sande, oh, itakuwaje?
Mm.
It was the rising time.
Yeah.
Sande.
Mm.
Okay. Sasa ikawa ndio hiyo habari, ndio hiyo.
Yeah.
Musa Juma ameaga akiwa hospitalini Mombasa.
Mhm. Mombasa. Mm. Wakati mlisikia hii habari, nyinyi kama band members, mliona ni kama mko na future kweli kama
Tuliona mambo imekatika kwa sababu tulikuwa tunajua hiyo level yenye performance ya Limpopo ilikuwa tu sasa ni kwenda kucheza show London, maybe Birmingham, maybe Manchester, mnarudi.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Na hizo sio show za shilingi 2,000, 5,000.
Mhm. Yeah. Yeah.
Si ni kitu at least utaingia hata kwa nyumba, hata kama umebeba hata kama ni 20 per show ama 50.
Yeah. Yeah.
Ukikuja si at least mama yako kanyumba utatengeneza, ndugu zako akilialia ka school fees utachipi.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
At least kama unatembeanga kwa mguu tamua acha nichukue kwa kapikipiki ama ka tunaweza ku afford kwenda nako.
Utapata ka eh. Mm. Yeah. Mhm.
Tulikuwa tunaona change of life.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo ni kitu ilitu distract sana.
Yeah. Kabisa. Alafu tena sasa mambo ya mazishi ikaanza, watu wakaenda nyumbani wakazika. Unaweza tuambia sasa, kabla tuendelee kwa mazishi, show ya Musa ya mwisho ile mlikuwa naye Mombasa, unaweza tuambia audience what was the most memorable thing unaweza kumbuka na hiyo show?
Ya Mombasa.
Tunaweza sema tu ya Nairobi, Kisumu na Mombasa. Yaani ile tu kitu moja unaweza sema kwa hii show naweza kumbuka hii, kwa hii ya Kisumu naweza kumbuka hii, kwa ya Mombasa naweza kumbuka hii.
Ya Kisumu mimi nakumbuka watu wakilia na tayari Musa bado ndio ni mdhaifu, but kuna watu wamesha sense kuwa
Mm. Mm. Yeah. Mm.
haiendi sa.
Mm.
Haya, show ya Nairobi watu walikuwa demoralized.
Mhm. Yeah.
Watu walikuwa nao walikuwa convicted.
Yeah.
Kisumu ndio walikuwa wanalia wakisema maybe labda anything can happen, situation can improve.
Mm.
Lakini vile tulikuwa Nairobi watu walikuwa convinced, Limpopo band, oh, ama wasema tu Musa Juma is no more.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa kufika Mombasa naye sasa ya Mombasa sasa sisi band members wenyewe sasa ndio tulikuwa tunajua
Yeah.
hapa hata tuone mbele yetu itakuwa namna gani,
Mm. Mm.
tuone mbele yetu itakuwa namna gani.
Yeah.
Kwa Mombasa nao fans wengi wanakuanga ni na sasa ni followers.
Yeah.
Utakuta wale fans wenye tuko nao Mombasa wengi ni wale utawakuta tu tena huko,
Aha, wametoka Nairobi pengine.
ama hata Kisumu utawakuta watu kama kina Sam Jakapio.
Yeah. Yeah.
Sam Jakapio yeye utampata tu Mombasa Friday.
Yeah.
Ati oh, ati tunakuja kucheza sijui Bondo Saturday, tena unamkuta ako pale.
Saturday. Mm.
Sasa tuko na watu kama hao. Sasa show ya Mombasa mingi ilikuwa ni ile watu wengi walikuwa wanatuambia tu bwana, tunaombea tu Mungu maybe kitu isitokee, ikitokea
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
tunaomba tu muone vile
Msurvive. Mm.
mnajipanga.
Na wakati sasa mlifika nyumbani, tuseme tu Kisumu, from Nairobi to Kisumu, Kisumu to Siaya mpaka mazishi, unaweza describe hiyo mazishi kama mazishi ilikuwa namna gani, ama hiyo safari ya kwenda nyumbani?
Sasa hii safari ya kuenda nyumbani sasa, kuanzia hapa, hiyo tuliingia hapa hill kwa Catholic hapo,
Mm. Yes. Ehe.
tukaombaomba hapo.
Mm.
Haya, baadaye Musa akapelekwa mochari huko, sijui kama ilikuwa ni Lee ama wapi.
Mm.
Sasa safari ya kuenda home,
Yeah.
naona tukiwa Kisumu,
Yes.
tu
Yeah.
ile crowd niliona pale, kama mtu angeamshwa tu, Musa angeamshwa, angeambiwa, "Hey, bwana, this is your crowd."
Mm. Yeah.
Ama ingekuanga tu ni hivi ati akiwa mzima, sasa ndio hii crowd imekuja.
Kucheza. It was big.
Mpaka ilifanya hii nyimbo ya Bibuta ikajulikana.
Uh-huh. Oh.
Ilifanya ijulikana na kulikuwa na some sort of organization
Mm. Yeah.
ilikuwa very much protected sana sana na security team.
Yeah. Yes.
Security team tu hawa watu walikuwa wamechukuliwa kama bouncers, mpaka hapa kufika kwa wale askari wamechukuliwa wale wa traffic na hata maaskari tu private.
Yes. Uh-huh. Yes.
Mimi saa ingine nilikuwanga naona niko na Patrick Adera Lumumba
Mm.
ako nyuma yangu hapa.
Yeah. Uh-huh.
Nasema, "Sande, I'm with you."
Yeah.
Huyu ni karibu deputy police.
Yeah.
Anasema, "Sande, niko nyuma yako."
Yeah.
Kidogo ilikuwa inatupatia to feel like
Morale. You have people around you.
there's some sense of belonging.
So it was a heroic welcome.
Kuna
Ilikuwa ile ya ushujaa kabisa.
Hata nikiwa sports ground alishangaa Warenga mwenyewe alikuwa amesimama na mimi, na mimi sina habari.
Mm. Mm.
Ukisikia Warenga yule wa Lakewood.
Wa Lakewood. Yes.
Warenga ndio. Yaani watu wanafanya ile juhudi at least to be with you so that ukuwe na wana feel pia kuwa
Yeah. There for you. Yeah. Yeah. So after mazishi ya Musa, people expected Limpopo. Nyinyi kama wana Limpopo, muendelee na Limpopo Band. Did you guys mlijaribu kufanya hiyo ama mliachia tu mambo ya muziki ya Limpopo hivyo, ama hebu tupatie hiyo story ya Limpopo Band after Musa Juma kwenda?
Limpopo Band after Musa tulikuwa tuna expect tutakuwa pamoja vile.
Mm. Yeah.
Mimi mwenyewe personally nilikuwa na expect kwa vile Winnie yako pale kama widow ata stand in tu kama interim manager ya with consultation kutoka kwa members.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Sisi tunaenda tunasema, kuna mahali unataka uende bargain kazi, enda on this parameters from this amount to this amount, namna hiyo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na tulikuwa tunajua itakuwa namna hiyo, but unfortunately
Yeah. Mm.
kuna siku niliamkia
Yeah.
katika hiyo shughuli yangu ya kupelekanga band mahali, nilikuwa nimepata sehemu ingine ni si mbali na hapa Satellite, inaitwa Mukaru.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Sasa that day kumbe Winnie na Mili pia walikuwa wamepewa tena job na Pamela wa Melody.
Mm-hmm. Kazi ma Meladen. Uh-huh.
Sasa nikawa a bit torn.
Yeah.
Sasa yule jamaa alikuwa amenipa contract wa Mukaru.
Mhm. Yeah.
Amenipa contract ya 8 months.
Mhm.
Friday, every Friday.
Uh-huh. Yeah.
Na mwisho wa mwezi wa mwezi Friday na Saturday.
Yeah. Uh-huh.
Amedraft yuko amenipatia nime. Sasa niliingiza baridi kidogo, naona sasa kama Melody na hapa tutafanyaje?
Yeah. Mm.
Jaribu kuongea naye sasa tutafanyaje? Baba hiyo lazima tuache tu kazi mo. Nikaona bwana hatuwezi acha huyu jamaa ameni sign contract.
Mm. Yeah.
Sasa kitu kingine tena nilikuja kukuta, nikakuta kuwa vile tunaenda kuperform Melody, tunaenda kuperform kama Super Limpopo.
Mhm. Aha.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Tunaenda kuperform kama Super Limpopo.
Sio kama Limpopo.
Hapa na sio Limpopo International.
Mhm.
Mimi nitakwamiliaje jina tu yenye nimepata tu hapo.
Aha.
Kaenda nikaambia yule jamaa, bwana wewe. Akaambia bwana usijaribu, nimesign contract na wewe na
Yeah.
nimeshaambia watu.
Yeah.
Nimesha sign hata mtu wa kuwekanga kwa gazeti kitu.
Yeah. Yeah.
Sasa ikabidi mimi nikuwe ni perform pale kama Extra Limpopo.
Aha.
Yeah. Sasa ikawa sorry,
Na ulipata iko tu sawa.
hiyo part nyingine ikawa
Na ulipata wengine wa kukuja na wewe ama?
nilipata wengine wenye tulipush now that contract.
Mm. Yeah.
Yeah, tukawa tunachezanga hapo hivyo hivyo.
Mhm.
Kidogo tunaenda kwa Mombasa, tunarudi, tunaenda Makueni.
Yeah.
Yeah, kulikuwa na mahali tuna perform Makueni pia.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo tu. Sasa it was some sort of difference, but sio kukosana.
Yeah. Mm.
Yeah, it was some sort of work difference.
Yeah.
Ambapo haikukuwa ni kukosana ile ati oh, sasa kuna watu kidogo wao bado wanakumbuka hiyo mambo ya Extra Limpopo.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yes.
Kuna watu bado wanakumbuka hiyo mambo Extra Limpopo.
Mm.
Yeah.
Na hivi sasa band gani uko nayo ama hiyo Extra Limpopo ndio bado unaendelea nayo mpaka wa leo?
No, saa ingine kulingana na logistics na mimi mahali nimejiweka, hata kama si perform kama Extra Limpopo, niko na ile maneuvering ya kuweza kuperform with any band under anybody bila kunisumbua conscience ati oh, me I've been a band leader.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
In fact when I'm there pia hata band leader mwenyewe anaona I'm working with somebody mwenye pia anaelewa hizi band leadership na nini.
Amekomaa. Mm. Yes. Yeah.
But nikipata a contract to perform somewhere, naenda na perform.
Yes. Mhm.
Yeah.
Wow. How can you describe Musa Juma? Alikuwa mtu wa aina gani?
Musa Juma naweza kumdescribe kama musically alikuwa talented,
Mhm.
alafu a bit introvert,
Mhm.
kwa mambo tu ya kierere ya mdomo mdomo hapa, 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 watu wamepita hivi tu maneno maneno.
Mm. Mhm.
Alafu kwa ni mtu anajiamini kwa ile kitu yake, kwa ile kitu yake anafanya.
Mhm. Yeah.
Sana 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 upande wao wa talent,
Mm.
Musa pia alikuwa na bidii yake.
Mm.
Despite kuwa ako talented vile, alikuwa lazima anajipatia time ya practice. Sasa kama mimi saa ingine tunapigiana tu simu, naambia fanyia nyimbo fulani, kitu fulani, ama kuna idea,
Yeah. Mhm. Yeah. Ni juu juu tu.
kuna kaidea, kuja mapema ananipa hata kwa tape, na
Yeah. Yeah. Mm.
saa ingine hata ananiuliza hata kitu kama gita, hebu nichezeko tu gita kwa mdomo inaweza kaje?
Yes. Mm. Aha.
Na shika anaenda na anajaribu, anakuambia, ile kitu nimejaribu, lakini itakuwa rhythm ama itakuwa second rhythm ama nini, na inaweza enda tena na kitu ingine hivi hivi hivi.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo kikazi alikuwanga a bit open kwa zile tactics, yeah, to share those tactics.
Mhm. Yeah. Yes. Mm.
Yeah.
Okay.
Tulikuwa wakati wenye mambo ilikuwa ijafunguka sana kiuchumi vile, yani kininio, but at least ilikuwa ni ile tulikuwa tunajiweza. Tulikuwa tunajiweza na mambo ilikuwa inapanda, ndio ilikuwa supposed ipande, sasa ndio hiyo kifo ikakatishia.
Ikakuja. Wow. Na wengi wamekuwa wakisema ya kwamba the relationship between yeye na Omondi Tony haikuwa sawa vile. Wewe kama mtu amekuwa na wao sana sana kwa hiyo period walikuwa pamoja kimuziki nini, how can you describe their relationship with Omondi Tony? So at the time that Omondi Tony was leaving Limpopo to form his Classic Combination Band.
Hiyo relationship ya hali ya kazi hiyo, wajua ilikuwa tu ni obvious kuwa Omondi Tony hangeweza kuwa pale kwa hawangeweza kuwa wote wawili pale kwa Limpopo. Sasa ile kitu Musa alitaka ilikuwa tu ni Omondi Tony atafute tu kajina yake. Kajina tu. Ishakuwa na kajina yake, alafu pia
Achukue pati yake.
anaendeleza tu namna hiyo, na walikuwa wana operate pamoja. Wakati huo tulikuwa tunauza CDs.
Aha.
Unaona? Kabla tape zijaisha, tulikuwa tunauza CDs.
Tape. Yes.
CDs Omondi zilikuwanga kwa hiyo duka ya Musa.
Aha.
In fact walikuwa wana share rent.
Aha.
Yeah, hiyo duka ilikuwanga hapo na Milindi alikuwa ana operate hiyo duka na kutengeneza posters, kupeleka mahali, kisha bageni mahali kazi.
Yes.
Mili anaenda na hizo posters, anapatiana kwa clubs zinawekwa. Akiwa mahali show ya kukata, Mili ndiye anakuwa pale kwa gate pale anakata.
Yeah. Aha. Oh.
Saa ingine unakuta band member wengine, pengine unakuta Omondi labda hana performance hiyo.
Yeah.
Kuna band members wake wengine kama Uswagale, kama Idi Mwakubanya, wanakuja na wanajishikilia hapa, wanapata pia riziki yao.
Aha. Wanakuja. Yeah. Oh. So it means
Relationship ni ile tu kuwa Musa alitaka Omondi akuwe tu na jina yake tu kando tu, apart from hiyo, hata tuseme hata sasa kama sasa hivi vile sisi tunajidai ati extra Limpopo, ati super Limpopo.
yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Kila mtu akuwe tu na line yake. Na which means wakati Omondi alikufa mlikuwa pamoja na kama Limpopo Band. Like mlikuwa
Omondi alikuwa na bendi yake Classic.
band yake. Like wakati alikufa nyinyi wenyewe mlikuwa Limpopo mpaka mkaenda mazishi yake kila kitu.
Tukaenda hiyo ya
How can you describe that moment kwenu kama wanamuziki?
that moment pia ilikuwa na memories zake because after almost 10 years ndio tulikuwa tunarudi Muhoroni.
Yes. Aha.
Kwa siku hiyo tunacheza Makuti Sondu.
Yes.
Sasa ndio tumefika tu Makuti hivi pa.
Siku Omondi anakufa.
Sisi na kierere yetu sisi sasa wanamuziki tumeshuka.
Yeah.
Nataka sijui tuende tununueko maji nini nini.
Yeah.
Sikia, bwana kujeni kujeni ni nini? Kujeni kujeni kujeni. Kuna mambo hapa ya band. Sema mambo gani? Simu inatoka Mombasa ati Omondi ako ICU. Na ICU ile mbaya. Ni vile tu tena wamesema tu wameogopa tu kusema ni hali mbaya, lakini ni mbaya.
Yeah.
Haijafika tena 2 hours. Sasa wanatuma simu amekufa.
Amekufa.
Na kesho yake ndio tunaenda Muhoroni. Na tulikuanga Muhoroni mimi, Omondi, Musa, Ken Watenya, Wacha Willy, Omolo Yelele marehemu. Ndio tunarudi Muhoroni. Sasa that memory, at least kuna ile expectation watu wana expect Muhoroni kule na watu walikuwa wametuzoea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tena tunaenda na kuna one of us is missing.
Amekufa. It was so bad. Yeah. One of the best memories unaweza kumbuka kati yako kama Sande Asweda, wewe kibinafsi na Musa Juma. Ile memory moja, kitu moja unaweza kumbuka sana. One of the best memories unaweza kumbuka sana kati yako na yeye ilikuwaje?
Best, kuna tu vitu mingi mingi tu.
Yeah.
Kuna tu vitu mingi mingi tu.
Mm.
Unajua mkiwa tu pamoja mnaona tu jokes tu hapa na pale tu vitu vitu tu hapa na pale.
Aha.
Lakini nakumbuka nikienda kurekodi nyimbo yangu ya Mutu Utu.
Yeah. Aha.
Nili-invite Musa lakini ndio alikuwa anaenda Amerika kuangalia angalia mambo ingine.
Yeah.
Sasa kuna kasoli ilikuwa inapiga. Ako kakitu tu kakitu fulani kwa gita.
Mhm.
Alikuwa anapenda sana, yeye ananiangalia anacheza ako kakitu.
Mm. Aha.
Anakacheza ako kakitu tu.
Aha. Yeah.
Tunaongeleshana kakitu sana, my idea.
Eh.
My ideas.
Yeah.
Tunaongea tu hivyo.
So those were best memories.
Alafu na combination tukiwa kwa stage pale.
Yeah.
Unaenda chini, unaenda juu, unaenda juu, unaenda chini.
Yeah.
Namna hiyo.
And what is the worst memory unaweza kuwa nayo, unaweza kumbuka hiyo time yote mlikuwa maybe? Yeah.
Iko worst memory.
Mhm.
Kuna wakati nilikuwa na feel, hey, bwana, lazima uturaise ka kitu kidogo.
Mm. Mm.
Hey, lazima uturaise ka kitu. Tunasikia show imekuwa, tunapitana hapo kidogo.
Mm. Ehe.
Akasema bwana, wewe hautatuweka tu namna hiyo. Si wewe umenunua gari.
Eh.
Hey, wewe sisi hatuwezi nunua kwa pikipiki hata baiskeli.
Mm. Ehe. Anasema aje?
Ai bwana, kuna mambo mengi na shughulikanga na hii band. Kila mwezi jua.
Mm. Mm.
Utaweza sikia tu mtu anapatanga 200,000 kwa show.
Yeah.
Lakini kuna mambo mengi ya kushughulikia.
Yeah.
Kitambo upate hiyo 200,000 kwa show.
Mm.
Hizi show lazima hautapata tu yote.
Mm.
Lazima uweke kwa advertisement, uweke kwa radio, uweke, utafutane na mtu wa gazeti pia, lazima uende utupe huko pesa fulani nini.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kutengeneza banners hizi za band.
Safari, fare, kulipwa.
Kulipa watu na nini nini.
Yeah.
Alafu mimi pia ndio kiongozi wenu tu.
Mm.
At the end of the day mtu atagonjeka, mtakimbilia mimi.
Yeah. Na suppose Limpopo ingekuwa mpaka wa leo, unaona mngekuwa kiasi gani hivi sasa?
Oh, ingekuwa tu ni vile nimekuambia tu, level ya performance ingekuwa juu, kwa sababu mnatoka hapa mnaenda perform Michigan ama Pennsylvania, ama utacheza show ya shilingi 2,000, utatoka huko na shilingi 2,000 umepata ndege, unaingia nayo kwa nyumba.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Na kuna wakati band members pia mliwahi enda majuu ama alikuwa anaenda peke yake?
No, mahali tulikuwa tunaenda ni within East Africa hapa tu.
Aha.
Tulikuwa tunaenda Kampala hapa, tuna perform kidogo.
Mm. Yeah. Mhm.
Saa ingine tukipata hata show kama ni za huko
Yeah.
sehemu za Namanga Namanga huko tunaenda tu.
Mm. Oh, hivyo ndio mlikuwa mnaenda.
Lakini majuu tulikuwa tujaanza hatukuweza kuingia kama bandi wote.
Yeah. Okay. Yeah. Wow. Nataka hebu uwaongeleshe wale mafans wa Limpopo walikuwa na nyinyi na pengine wamepotea ama wamestick na nyimbo zenu zenye mlitoa hivi sasa, alafu tukimalizia.